Subscribe Mwananchi Digital. Karibu katika mfululizo wa matukio makubwa yaliyojiri nchini Tanzania leo kupitia Sura ya Tanzania, ikiwa ni siku ya 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Licha ya wabunge wanne wa Chadema kuvuliwa wanachama na chama hicho na kupoteza sifa za kuwa wabunge, lakini wabunge hao wameendelea na majukumu yao kama kawaida. Wabunge waliofukuzwa ni Joseph Selasini wa jimbo la Rombo, Anthony Komu wa jimbo la Moshi Vijijini, David Silinde wa jimbo la Momba na Wilfred Lwakatare wa jimbo la Bukoba Mjini. Spika Job Ndugai jana jioni akiahirisha bunge aliwataka wabunge hao kuendelea na majukumu yao ya kibunge na katu hatambui kufukuzwa huko kulikotokana na vikao vya majungu. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na treni inayotumia umeme, yani electric train. Dr. Kalemani ameyasema hayo leo Kingolwira, Morogoro, wakati wa ziara kukagua utekelezaji wa mradi maalum wa kusafirisha umeme utakaotumika katika reli ya kisasa. Nchi ya Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki na ya sita Afrika kwa kuendesha treni ya mwendo kasi inayotumia nishati ya umeme na hivyo kurahisisha na kuchochea kasi ya ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii. Dr. Kalemani ameongeza kuwa katika kutekeleza miradi ya huduma wezeshi kwa mradi wa SGR, tayari Wizara ya Nishati kupitia TANESCO wako katika hatua za mwisho za kukamilisha mradi mahususi wa kusafirisha umeme kwa ajili ya kuendesha treni hiyo. Aidha, awamu ya kwanza ya utekelezaji kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 161 umekamilika kwa asilimia 94. Lakini pia TANESCO kuwekeza bilioni 1.2 katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa Morogoro.
Sasa kilichonileta hapa ni kuwajengea line ya kwenu ya kiwanda chenu peke yenu. Ndio kilichonileta hapa. Kwa tumeshakaa na wataalamu, tumeshaweka budget. Kwa serikali kupitia shirika limetenga bilioni 1.2 kufikisha umeme mkubwa hapa kwenye kiwanda cha Mtibwa. Jambo la heri sana. Sasa ili kumaliza matatizo yote ni kufanya hivi. Kwa tutaachanisha zote hizo njia. Ya Gairo itaenda Gairo, ya Mbigili itaenda Mbigili, ya maeneo mengine itaenda maeneo mengine, lakini mtakuwa na line yenu peke yenu. Na ujenzi wa mradi huu unaanza kesho kutwa.
Iko taarifa kwa umma kutoka BOT ambapo kamati ya sera ya fedha ya bodi ya Benki Kuu ya Tanzania iliyokutana tarehe 8 Mei 2020 imepitisha hatua mbalimbali za kisera zinazolenga kukabiliana na athari ya mlipuko wa ugonjwa wa homa ya virusi vya korona ama COVID-19 katika uchumi. Lengo la hatua hizi ni kudumisha uthabiti wa sekta ya fedha na upatikanaji wa huduma za fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hatua za kisera zilizopitishwa ni Benki Kuu kushusha kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu ya Tanzania kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6 kuanzia tarehe 8 Juni 2020. Hatua hii inatarajiwa kuongeza ukwasi katika sekta ya benki. Benki Kuu kushusha kiwango cha riba, lakini pia Benki Kuu kushusha kiwango cha riba kinachotozwa kwa benki kukopa Benki Kuu kwa asilimia 7 hadi asilimia 5 kuanzia tarehe 12 Mei 2020, na hatua hii itawezesha kuongeza wigo wa benki kukopa kutoka Benki Kuu kwa riba nafuu na hivyo kupunguza riba ya mkopo kwa wateja. Na Benki Kuu kuongeza unafuu kwenye dhamana ya hati fungani za serikali zinazotumika katika benki kama dhamana wakati wa kukopa katika Benki Kuu, na unafuu huu unapatikana kwa kupunguza kiwango cha dhamana kutoka asilimia 10 hadi asilimia 5 kwa dhamana za muda mfupi na kutoka asilimia 40 hadi 20 kwa hati fungani kuanzia tarehe 12 Mei 2020. Hatua hii itaongeza uwezo wa benki kukopa kutoka Benki Kuu kwa unafuu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Lakini pia mabenki na taasisi za fedha kutathmini kwa kina athari zinazotokana na mlipuko wa COVID-19 kwenye urejeshaji wa mikopo, kujadiliana na wakopaji namna ya kurejesha mikopo na kutoa unafuu wa urejeshaji wa mikopo itakavyoonekana inafaa. Benki Kuu itatoa unafuu wa mabenki na taasisi za fedha zitakazotoa unafuu katika uwezeshwaji wa mikopo hiyo kwa kuzingatia uwazi na bila upendeleo. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amelieleza bunge kuhusu hali ya upatikanaji wa sukari nchini Tanzania.
Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2020, uzalishaji wa sukari ulifikia tani 298,948.61, sawa na asilimia 86 ya lengo la kuzalisha tani 3,445,296 za sukari. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari ulikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa mitambo ya viwanda, kuharibika kwa mitambo, mlipuko wa ugonjwa wa vindungata wa njano na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali. Ili kukabiliana na upungufu huo, serikali ilitoa kibali cha kuingiza tani 40,000 za sukari kutoka nje ya nchi kwa kampuni nne za Kagera Sugar, Mtibwa, Kilombero na TPC ya Moshi mwezi Machi mwaka 2020. Kikao cha pamoja na wawakilishi wa wazalishaji, serikali, TRA na bodi ya sukari kilichokaa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa pamoja tulikubaliana kuwa bei ya sukari haitapanda kwa sababu gharama zilikuwa ziko chini.
Mbunge wa Rombo Joseph Selasini akichangia mjadala wa kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka fedha 2020-2021 jijini Dodoma mapema leo.
Misimamo ambayo inachukuliwa ili wabunge tuweze kufanya kazi, kwa sababu katika utaratibu wa mabunge yote duniani walio wachache wanasikilizwa, walio wengi wanaamua. Haiwezekani hata siku moja walio wachache kila mara wakafikiria kwamba hoja zao zitapita. Sijui ni bunge gani katika dunia hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni wakati mwafaka sisi tulio wachache tulete hoja zetu, tuzijenge kwa nguvu zetu zote, tuzifanyie utafiti kwa nguvu zetu zote, ziingie katika mfumo ili tuweze kuwaambia Watanzania kwamba ile ni kazi yetu, badala ya kukaa pembeni. Maana kwa mfano kama hiyo hoja ya kilimo, tuna hasara kubwa kwa sababu hakuna mawazo mbadala, hakuna maoni. Lakini maoni yapo, tena inawezekana ni mazuri sana, lakini kwa sababu nafikiri za kisiasa au kwa sababu za kibinafsi tunajikuta hatuna maoni hayo, lakini tuna fikra ya political mileage. Hii ni hasara kwa bunge na hii ni hasara kwa taifa. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru kwa nafasi.
Lakini pia mbunge wa Mtama Nape Nnauye leo amesimama na kuchangia mjadala wa kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha, na hii ni kwa mwaka 2020-2021 jijini Dodoma mapema leo.
Kwenye ilani ya uchaguzi tulizungumza haja ya kuanzisha na kusimamia mashamba darasa kwenye ngazi ya kata. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa miaka zaidi ya 40 tumekuwa na sherehe za wakulima. Mwanzoni zilikuwa zinaitwa Sabasaba, sasa zimeenda zinaitwa Nane Nane, lakini ukiangalia tuna kanda nadhani ziko 9. Kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Spika, hizi kanda hizi sherehe za Nane Nane zimebaki sherehe za wakubwa fulani, na kwa kweli ni wao ndio wanakutana kila mwaka kama sherehe fulani hivi, lakini kimsingi lengo ilikuwa tuimarishe kule kwenye kata ili tu transfer teknolojia, kwa sababu leo katika kanda, kwa mfano Dodoma, kuwaleta wakulima kuja hapa ni uongo, watakuja wale tu ambao wana uwezo na wengi wao ni viongozi.
Tumekamilisha Sura ya Tanzania na matukio makubwa yaliyojiri nchini Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.